Ya kwamba kama wako na matatizo na William Ruto, kulingana na vile mimi naona, mimi Sudi, vile nilisema juzi, hakuna haja ya kudanganyana na urafiki ya uongo. Urafiki ya William Ruto na Uhuru Kenyatta ni kama mzee wakati amekosana na bibi yake. Alafu unajua saa zingine kwa hii manyumba watu wanakosana na bibi analala kwa room nyingine na mzee analala kwa room nyingine. Lakini yao kulingana na mimi, bibi analala kwa nyumba nyingine na mzee analala kwa nyumba nyingine. Hakuna haja ya kudanganyana.
Sudi claims the president is targeting the DP in his war against corruption.
Mimi nataka niombe Uhuru Kenyatta nimwambie kama kuna mahali sisi tulikukosea, please hurumia watu wetu, kwa sababu hiyo project ya Kimwarer na Arror inabeba watu wengi sana na ingefungua mali kubwa sana, lakini kwa sababu ya kudanganyana kusema ati oh, kuna ufisadi, kuna ile, hapana. Nilikuwa najua ya kwamba ni hiyo walikuwa wanataka kuwa hiyo project, na mimi nataka niwahakikishie Wakenya leo ya kwamba ama wakaji wa Kimwarer na Arror na Bonde la Ufa, hiyo project imekufa. Hiyo ndio ilikuwa intention yao kubwa.
Sudi cites differences in the governing party.
Nilishangaa sana kwa mtu kama Rotich. Mtu ametumika. Na unajua Rotich makosa yao hii watu ni waoga. Kama Rotich angependa kusema ukweli, ametumika kama tishu. Sasa imefika wakati amedamiwa. And that is the truth. PS wake ametumika namna hiyo. Huyo kama kuna PS alikuwa anafanya kazi na anatoka ofisi saa 6 usiku. Alikuwa anashangaa jana kama ni yeye ako kotini.